Baadhi ya wakazi wa mji mdogo wa Mwandiga wilayani Kigoma wameiomba serikali kujenga soko jipya la makao makuu ya mji huo ili liweze kukidhi kiwango cha kutoa huduma kwa wananchi. Wakazi hao wamesema kuwa soko lililopo kwa sasa ambalo limejengwa na wananchi kwa kutumia makuti na vibanda kuezekwa kwa magunia na mifuko ya sandarusi limekuwa chakavu na kuwa kero kubwa kwao kwa sasa. Doto Elias anaripoti kutoka Kigoma.
Mamlaka ya mji mdogo Mwandiga ambayo ni zao la halmashauri ya wilaya ya Kigoma ilianzishwa mwaka 2014. Lengo kuu ni kusogeza karibu huduma kwa jamii, ikiwa ni pamoja kuzipatia ufumbuzi changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi.
Tutakuwa pia tunaboresha maisha ya watu.
Hata hivyo, pamoja na lengo hilo, baadhi ya wakazi wa mamlaka ya mji mdogo Mwandiga wanalitaja soko la Mwandiga kuwa halina hadhi.
Wajasiriamali wa soko hili wamejitahidi wenyewe kama wenyewe kwa nguvu zao, kwa kutumia pesa zao kutengeneza sehemu wanazouzia kwa kutumia makuti, kama jinsi unavyoona mwandishi wa habari, jinsi gani makuti yamejaa katika soko hili. Watu wanapigwa na jua, mvua ikinyesha ni mvua ni yao, ukizingatia kwamba huu ni mji mdogo, lakini bado tunafanyia biashara kwenye kichaka. Hili sio soko, ndugu mwandishi wa habari.
Tunasikitika sana mvua inaponyesha, hasusa sisi wauza mandazi, wauza nyanya, tunahangaika sana, tunaroana sana. Jua likiwaka hatuna banda la kujificha.
Ya kufanyika, tunahitaji ulinzi na usafi uendelee katika soko la Mwandiga na tujengewe soko mpya nzuri lenye mandhari ya kuonekana kwenye soko la Mwandiga.
Wengine wanazungumzia kuhusu mpangilio wa soko na choo.
Niomba serikali itujengee kibanda, bado tujengee kibanda, itujengee biashara zetu. Wao wauza unga wauzie huku, wauza mitumba wauzie huku, wauza mboga wauzie huku. Choo ni kitu cha muhimu sana kwenye soko. Hatuna dampo la kuwekea uchafu, tunazoa uchafu beba tunapeleka majumbani kwetu.
Hatuna vibanda vya kuuzia. Pili, soko halina choo.
Katika kikao cha kwanza cha baraza la madiwani cha mamlaka ya mji mdogo, kaimu mtendaji wa mamlaka ya mji mdogo Mwandiga Idi Ndabona anasema kuwa shilingi milioni 42 zimetengwa katika bajeti ya mwaka 2016 2017 kwa ajili ya ujenzi wa soko la Mwandiga.
Soko lile la Mwandiga limetengewa bajeti na serikali kuu. Kwa hiyo tutajenga soko la kisasa pale kwenye eneo la soko la Mwandiga. Lakini vile vibanda vyote vilivyoko kule ndani ambavyo havifai kwa ajili ya matumizi ya kibiashara, vyote tutahakikisha kwamba vimeondolewa, na tutahakikisha kwamba mitaa ya soko inajulikana kwamba hii ni barabara, na kwa hivyo vibanda vinavyoelekea barabarani vitajulikana, hivyo ni vibanda vinavyoelekea barabarani.
Kutoka Kigoma, mimi ni Dr. Elias wa TBC.